Lako Bwana linasema katika kile kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 hadi wa 24 ya kwamba saa ipo nayo yaja ambapo waabuduo halisi watakuabudu katika roho na kweli. Nami Bwana natamani kuwa sehemu ya wale watakao kuabudu katika roho na kweli. Fungua ufahamu wangu, macho na masikio yangu ya ndani, ili nikauone udhihirisho wa nguvu zako katika kukuabudu wewe uliye mtakatifu wa watakatifu.
Mtakatifu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
Tunakuita mtakatifu,
mtakatifu
oh, oh.
Bwana,
Wewe
mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
wewe ni mwanzo mwisho, Alfa na Omega,
mtakatifu
Bwana,
Bwana.
Maserafi na makerubi na wazee 24, nao wenye uhai wanne wanazunguka kiti chako, wanazitupa taji zao mbele zako Bwana, wakisema wewe ni Bwana wastahili, wakisema wewe ni mfalme Bwana.
Mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
Tunakuita mtakatifu
mtakatifu
Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana, mtakatifu,
mtakatifu
wewe ni mtakatifu,
Bwana, Bwana,
mtakatifu
oh, oh.
Bwana, mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
Wewe ni mwanzo tena mwisho, Alfa na Omega ndiwe Bwana,
mtakatifu Bwana,
Bwana,
mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
hakuna kama wewe
mtakatifu
Bwana,
Bwana.
Lord, we worship you. We give you glory. We give you honor. You deserve all of our praises. You are the first and the last, the beginning and the end. As we bow before your throne,